Kwa wale wanaosumbuliwa na matatizo yote ya photo lab yale, unajua ambao wengi wana picha zao nini, afu wanahitaji kwamba ziwe zinatoka ile neno photo lab ile. Kwa hiyo naenda kuonyesha jinsi ya kuliondoa ile neno photo lab, umeelewa? Kwa nifuate. Umeelewa? Kuna application ambayo inaitwa Fantasia Painter, ambayo ni application ambayo ina maajabu kuliko application zote kwa upande wangu mimi, umeelewa? Tutatumia hii application ya Fantasia Painter, ni hii inaitwa Fantasia Painter. Umeona? Utaifungua hapo. Then ukishaifungua hii application itakuja na mfumo kama huu. Umeelewa? Utakuja kubonyeza hiki kidude cha hapa ambacho inakwambia choose photo hiki, umeelewa? Utakuja hapo kwenye choose photo. Umeelewa? Utaenda kuchagua picha ambayo unahitaji uiondoe neno photo lab, umeelewa? Picha ya neno photo lab hii hapa. Umeelewa? Hii picha itakuja kama hivi. Kisha kuja utatia tiki hapa. Umeelewa? Baada ya hapo, baada ya picha kukaa hapo, utakuja kwenye hizi effect zake ambapo effect unaona, utachagua kuna effect moja hapa ambayo imeandikwa clone merge fix blemishes change background. Hii ambayo unaona hapa hii. Umeelewa? Hapa kuna vitu vingi ila unataka ufuate mfumo hapo na kuelekeza mimi. Kuna neno la kwanza imeandikwa clone current photo. Umeelewa? Kuna open photo. Umeelewa? Kwa hiyo utakuja kwenye hii clone ya kwanza kabisa, umeona, ambapo picha yako itafunga juu na chini. Umeona? Kwa hiyo utaibana kidogo na huko utaibana kidogo. Umeona? Alafu utajitahidi. Umeona? Alafu utakuja kwenye clone hapa. Unaona unafanya hivi, unakuwa unafuta. Umeelewa? Umeona hapo palivyo, tamo mbombo zimezidi kuwa nyingi zaidi. Utakuja back, uta keep changes. Umeelewa? Utakuja mpaka mwisho. Umeona hapa neno photo lab tufanyaje? Tumeliondoa. Kwa ukitaka kuisave unakuja hapa. Unaona kwenye save hapa. Save, unaisave. Hapo umekosha maliza kazi. Hebu.